Na baba yuko ndani au baba yeye ameshaondoka sasa kwenye mambo yake?
Alishaondoka jamani. Yaani mwanangu na we.
Bonge la Come TV.
Mwanangu. Mambo yako hayo.
Ah, mama. Unataka ka TV mama? Kwa kweli Mungu anasaidia.
Mungu asaidia mwanangu siku nyingi.
Kwa kweli.
Toka anza kuumwa. Ni muda mwanangu. Baba amekununulia bonge la TV, unaangalia hata katuni, tunajua mpira.
Jamani. Kwa kweli namshukuru Mungu na mimi baada ya kupona.
Mwenyewe namshukuru Mungu mwanangu.
Kwa kweli.
Kwa kweli mwanangu namshukuru Mungu. Ni siku nyingi umeumwa sana. Yaani Mungu ashukuriwe, ashukuriwe. Maana ile hali yako ya kupoteza kumbukumbu ilikuwa inanitia, yaani mimi ilikuwa inanifanya nachanganyikiwa. Kwa mwanangu yani nakuwa na wasiwasi, najiuliza mtoto vipi. Yaani kwa kweli namshukuru Mungu sana. Leo kukujalia baraka mwanangu, endelea kuwa na hiyo hiyo hali yako nzuri. Usipoteze kumbukumbu jamani, waja sio watu wazuri, lakini sijui unaweza ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini namshukuru sana Mungu kwa sababu umerudi mwanangu kwenye hali yako nzuri, unaongea vizuri, hata kwa majirani huko sasa hivi ukipita mwanangu utakuwa na heshima. Yaani kwanza namshukuru Mungu sana sana. Mwenyezi Mungu akubariki mwanangu. Na nguo mtoto mzuri hivyo hivyo, maana umerudi sasa hivi na enjoy sana mwanangu.
Leo ni kweli unaloliongelea na ni kweli, na hicho ndio kitu ambacho na hujakosea kabisa. Lakini mimi kinachokuja kunishangaza, yaani kwenda tangia nimechukua nauli yangu nimesema nisubiri hapa gari linapita mpaka sasa hivi sioni gari sehemu yote ninapopita gari hapa. Na kama unataka kula nauli yangu, lakini nikwambia kitu kimoja, yaani labda umeandikwa sasa mimi nataka nauli yangu. Umesema nisubiri hapa kwamba gari la kwenda sijui maeneo ya Kigamboni linapita hapa sasa hivi mpaka sasa nauli yangu unanipa nauli unipe.
Konda tena?
Usijizime dada, nipe nauli yangu bwana, umekula nauli yangu alafu unaniambia subiri tena kwenda tena.
Wewe mtoto, hebu subiri kwanza, unaenda wapi?
Jamani, haya gari lilikuwa gari lilikuwa tena.
Mwanangu, ni mimi mama yako, mimi sio konda.
Usije ukaniibia begi langu, mbona kwenda mchelewaji kumganda na nili mteja abiria. Niachie.
Odi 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 odi. Sasa kama hujui kinachoendelea. Habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Wewe mwenyekiti.
Hivi huyu mtoto mnamchukuliaje? Maana muona huko mtaani anauza vitumbua alafu hata deli hana. Au mnataka mgeuze kuwa msukule? Sasa ngoja niwaambie kitu. Sasa kwa taarifa yenu, nawaambia hivi, kama mmeamua kumgeuza msukule, hilo swala nitalisimamia mwenyewe na nitaliweka sawa. Kama mmeamua kumfanya mtoto awe chokolaa mtaani, anaombaomba, anauzauza vitu ambavyo hata havieleweki, mimi nitakuwa naye bega kwa bega na hakikisha mtoto anakuwa salama na hawezi kusumbua na kitu chochote. Sasa kama mmeamua kumweka msukule, mimi nitadili naye. Alafu tuone hiyo shughuli yenu itaishia wapi.
Kwanza mwenyekiti, naona umekuja kwa kasi, umekuja spidi mpaka mwenyewe nimeshindwa kuelewa. Wewe mtoto unasema kwamba amekuwa kichaa, sijui amekuwa huko mtaani anauza vitumbua, sijui bila deli, sijui nini. Saa ngapi? Haya, mbona mtoto mwenyewe yuko humo ndani, wewe umemuona uko mtaani wapi?
Yupo ndani wapi?
Huyu mtoto yumo ndani. Ngoja nikuitie. Ngoja nikimuita akaja ndio utajua kwamba mimi nacho, kwa maana wewe unachokiongea sikielewi kabisa. Tofauti na mimi ninavyojua. Chambua. We Chambua wewe.
Mama.
Hebu njoo mara moja hapa mwanangu.
Mama.
Mwanangu.
Nilikuwa nimekaa ndani sasa wakati labda nilikuwa nimelala. Mama, nani?
Huyu ni mwenyekiti wetu hapa mtaani mwanangu.
Ah, nikajua umeniletea baba mwingine. Sasa mama, mimi najua ulichoniitia nje. Wewe unataka unichambe kwamba eti ndani nilikuwa nimelala. Lakini mimi nilikuwa nimekaa ndani mama nawaza. Unaonaje unipe mtaji mama na mimi nifanye kakijibiashara kangu mama. Leo na kesho na mimi nioe, humu ndani upate mjukuu. Unajua mama, mimi bwana mimi ni mtu mzima. Sasa mpaka mandevu yameanza kuniotea niko mumu ndani. Mama eleweki, baba eleweki. Mwisho watu watakuja wanajua mimi ni baba kumbe ni mtoto wako.
Allah. Allah.